Yeah, leo tunapiga exclusive interview na mshikaji ambaye shabiki wa klabu ya Young Africans, anafahamika kama ALLY YANGA mtandaoni, na utafahamu vitu vingi sana kuhusiana na yeye mwanzo vile ambavyo alivyoanza kushabikia klabu hii. So point ya msingi, fanya kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata kila more exclusive interview kwenye burudani, lakini pia kwenye michezo. Mimi naitwa Babu Ali the best, shout out to my director Tony nyuma ya kamera. Yeah, tuko hapa leo. Ni aje?
Kama kawaida.
ALLY YANGA, brand name yako ALLY YANGA sasa hivi inaanza kufanya vizuri, unaanza kukua na vitu kama hivyo. Mpaka sasa mafanikio yako vipi?
Kwanza namshukuru Mungu mpaka sasa hivi kwamba kuna watu wananifuatilia kupitia jina la ALLY YANGA. Kwa hiyo nashukuru Mungu, mafanikio yapo, tutayakuta.
Ulianza vipi kushabikia au kuwa na upendo na klabu hii?
Unajua mimi toka nazaliwa tu, yani tayari nakuwa nina damu ya Yanga. Yani ile nazaliwa tu, kwa sababu mimi mwaka ambao nimezaliwa ni Yanga ambao mwaka ambao Yanga amechukua ubingwa. Kwa hiyo sasa zile kelele ndio zikawa zimeshakaa kwenye ubongo wangu. Kwa hiyo mimi hapa kila nitakachofanya Yanga, nikilala nikiamka Yanga. Unaona ile nazaliwa 93 Yanga anachukua ubingwa. Kwa hiyo sasa ubongo wangu tayari usha claim ni Yanga. Yaani mimi katika timu ambayo naijua, naifuatilia miaka yote, inayojulikana duniani kote. Yaani Yanga inajulikana duniani kote kwa sababu Yanga ni kama lidudu fulani hivi ambalo kwamba hata ukianza kulielezea ulimalizi. Umeona? Kwa hiyo ubongoni kwangu mimi ni Yanga tu.
Yanga.
Yanga tu ubongoni kwangu, hamna kitu kingine zaidi ya Yanga. Yaani hilo linajulikana, yani hata mke wangu mwenyewe anajua kabisa naipenda Yanga kuliko yeye mwenyewe. Hivyo.
Sasa hivi klabu ya Yanga ipo katika mafanikio mazuri sana msimu huu, of course tunaona vitu vingi sana vinaendelea. Wewe kitaani ikoje? Mashabiki wa Yanga kipindi cha nyuma mlikuwa mnajificha sana, kama sasa hivi vile ambavyo wanajificha upande wa pili.
Wenyewe wanasema kwamba kulia kupokezana. Yaani haiwezekani wewe kila siku uwe na msiba tu. Ipo siku na wewe utafanya shughuli yote, hata kuolewa, kuozesha, ili mradi ufurahi. Kwa hiyo kama kulia kupokezana, au wenzetu sasa hivi ndio kipindi cha China karoti. Unajua China karoti, kwa hiyo ndio kipindi chao sasa hivi.
Nilikuwa namaanisha,
China karoti, wewe unaijua China karoti. Asubuhi tunamkia China karoti, sio poa ujue. Chai ya moto hata sukari haina, vitafunwa karoti. Sio masiala ujue. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho wanapitia hao wenzetu sasa hivi, chai na karoti, chai na kachumbari, kachumbari pilipili, chai ya moto haina sukari. Umeona? Kwa hiyo lazima wapitie magumu kwa sababu si wenyewe tushapitia magumu tofauti na unajua wenzetu wakipotea, yani wanapotea wanakuwa wanagombania nafasi ya tatu tofauti na sisi. Yanga amepotea miaka yote mitano hii, unaosikia sijui minne mitano, lakini Yanga bado anashika nafasi ya pili ile ile. Hii ni zaidi kwamba tunaonyesha kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao. Umeona? Mimi sikumbuki mara mwisho lini Yanga kushika nafasi ya tatu. Yaani toka najitambua. Sikumbuki mara mwisho lini Yanga kushika nafasi ya tatu au kugombania nafasi ya tatu. Kwa sababu mzunguko wa kwanza ukiisha, wa pili unaofuata sisi tunakuwa tushajikikisha nafasi ya pili. Kwa hiyo sikumbuki mara mwisho lini. Ila wao wenzetu nafikia kipindi nagombania mpaka nafasi ya 4 ya tatu. Kwa hiyo wao sasa hivi ni China kachumbari. Umeona? Yaani hapa mpaka 2030 50 huko mpaka Mama Samia aseme nishamaliza madaraka. Ndio kidogo tutawafikiria kama tuwape Mapinduzi au tuwape FA, lakini back to back hivi milioni 500 500 vya Azam tutavipiga mpaka tunavisahau.
una uhakika kwenye hilo?
Kwenye hilo mimi nina uhakika kutokana na uongozi jinsi ulivyo sasa hivi. Yaani kwanza uongozi umesimama sasa hivi. Tuna watu professional. Unajua unapomzungumzia Senzo afu unakuja kumfananisha na yule mfuga kuku yule, unakuwa unamkosea Senzo. Senzo kahusika kwenye ile kamati ya kombe la dunia 2010 sijui 2002 kahusika, yani ile kukaa na wale watu ambao wenye weledi duniani. Yaani unapozungumzia wenye weledi duniani lazima uelewe. Yaani kakaa, yani Senzo kakaa na watu ambao wenye weledi duniani kujadili kwamba kombe la dunia tunashiriki wapi 2010 2002. Yaani yeye ni mtu ambaye kwamba tayari kasha improve, yani kashapiga hatua. Kwa hiyo masuala ya mpira sijui nini huwa anayajua. Umeona? Kwa hiyo pale tuna Senzo, umeona? Tuna engineer president mtarajiwa huyo.
Kwa nini unasema hivyo?
Lazima sasa hivi ndio kipenzi cha Yanga, sasa hivi ni engineer. Yaani ukizungumzia kipenzi cha Yanga sasa ukiachana na Yanga yenyewe, kwa sababu kipenzi cha Yanga cha kwanza ni Yanga yenyewe. Yaani Yanga ni kubwa kuliko yoyote. Sawa? Kwa hiyo star ni Yanga. Afu si wengine wenzangu na mimi ndo tunafuata. Sawa. Kwa hiyo ukiachana na ustaa wa Yanga, anayefuata sasa hivi engineer, hamna mno atatafuta Bugatti kwa sababu ndio ile kashakuwa kipenzi cha watu wote, huku alishapendwa, huku kapendwa, kwa anaendelea kupendwa kila siku. Kwa hiyo sasa tunataka kuifanya Yanga yani iwe lidude hilo, yani lile lijiwe lile ukilizunguka hivi ulimalize, ukitaka kulisukuma hivi aliendi, yani lidude tu kama yani liko lipo tu, yani limradi, yani unajua zile ndio Yanga tunayotaka sasa hivi, Yanga ya kugombania na mchezaji na halali. Hatutaki Yanga si kugombania na hawa makolo. Yaani sijui tunaenda sijui nani sijui tunamtaka sijui tugombane na hawa watagombania mchezaji na Singida, Mtibwa na Mungo ndio level yao.
Mbona sasa
Lakini sio sasa hivi sisi eti pale tuna mtu mwenye PhD Senzo, yani tukae kabisa sisi tugombane mchezaji na makolo kweli inakuja Yanga hii ya sasa hivi Senzo Mbata Mazingiza yuko pale, engineer kijana, kwa sababu mpira sasa hivi unataka vijana. Umeona? Huwezi kuchukua wazee kama wale wenzangu na mimi wasiomtaka babla mara yeye kikili kikili. Sasa hivi tunataka vijana. Senzo njoo kaa hapa. Engineer unasemaje? Wewe ndo rais, kaa hapa. Tafuta makamu wako. Kama makamu atakuwepo nani nani, hiyo juu yako. Sasa hivi mpira sasa hivi unataka vijana wenye vision, yani wenye tunataka mpira wetu ufike mbali. Sisi level yetu sasa hivi tunataka tugombanie mchezaji na Al Ahly, Mamelodi, AS Vita. Kwa sababu hata AS Vita akija hapa sasa hivi kwa Yanga ile ile ambayo tunafanya mazoezi sasa hivi ligi kuu, AS Vita hapa amekoswa 5. Tukienda kule nyumbani kwao tunampiga. Yaani ndio maana nasema Yanga ni lidude hilo hilo. Yaani ushaenda kama kule Mwanza kule kuna mawe ile makubwa yale.
Majabali.
Yale majabali ndio jinsi ilivyokuwa Yanga sasa hivi imepanuka. Yani sasa hivi watu wa Yanga kwanza tunanenepa, tunavimba. Umeona kama anavyosema Manara, acha nivimbe. Yaani nimetoka huku miezi 8 nagombania milioni 60. Yaani hamna bukubuku zile miezi 8 7 wanagombania milioni 60. Mchango wa uwanja sijui vina hiyo milioni 60 yenyewe wameongeza tu. Sisi tunachojua ilikuwa sijui 98,000 70,000, umeona hamna. Kwa hiyo tunachotaka sisi Yanga iwe ni the big team East Africa. Yaani kubwa. Yaani ukianza kuichambua toka mwaka 1993 na kuona ishia 2000. Yaani huwezi kuimaliza mpaka sasa hivi kufika sasa hivi. Wewe kama mimi sasa hivi na yani Kibangala, Litombo, Loboti. Sasa mimi kwa nini sivimbe?
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.